Niseme machache tu ambayo kama mambo mawili yatawasaidia katika maisha yenu. Kwanza ni wanasihi, kuna msemo unasema ukipenda boga upende na ua lake. Nyinyi mmependana, Buthaina umempenda Yusuf na Yusuf umempenda Buthaina. Lakini Buthaina ni tunda, lakini kuna ua lake. Na Yusuf ni tunda, lakini kuna ua lake. Na hayo maua ni hao walioko mbele yenu hapo upande mmoja, na wengine wako mbele yenu upande mwingine. Yaani ni wazazi. Kwa kifupi, mnatakiwa muwapende sana wazazi wenu. Buthaina, ukawapende wazazi wa mume wako. Nikisema wazazi, si wazazi peke yao, lakini hata ndugu wa familia ya mume wako. Hili wanalisahau sana watu wengi katika maisha ya ndoa. Unajiona ni wewe tu peke yako na mume wako, lakini familia unasahau. Kwa hiyo na Yusuf vile vile ukawapende ndugu wa mke wako. Hayo muyazingatie. Lakini jingine la pili ni kwamba kila mmoja yenu kampenda mwenzake kwa kuna sababu. Kuna sababu, kuna expectations tunasema. Sasa ningeomba kila mmoja wenu mkifika huko mbeleni nyumbani huko mkakae na kuambizana, kila mmoja mwambie mwenzake matumaini yangu ni yepi, au expectations zangu ni zipi. Kwa hivyo kila mmoja aweze kutimiza expectation za mwenzake. Kwa hiyo mkiweza kufikiria kwamba mimi nipo hapa kutimiza expectations za mwenzangu, basi mtaishi vizuri. Kwa kila mmoja kumwangalia mwenzake anataka nini. Baada ya hayo nimalizie kwa kusema kwamba Buthaina Yusuf mimi namfahamu sana kwa sababu nimekaa naye kule Pemba miaka 2 na zaidi. Ni kijana mzuri. Nikisema kijana mzuri mpaka kufika kwamba nimemwamini na kumpa nafasi. Mimi kule ni meneja, ni kiongozi, lakini nimempa nafasi ya kuwa msaidizi wangu, yani baada ya mimi anafuata yeye. Walikuja wengi, wote walikuwa ni wapya, lakini baada ya kukaa naye tu kumwangalia siku mbili tatu, nikamwona huyu kijana ni hodari sana, ana nidhamu ya hali ya juu na ni mchapakazi. Kwa hivyo nadhani umepata kijana sahihi wa kuishi naye. Na niseme kwamba kabla ya muda mfupi kabla ya kufunga ndoa, Sheikh Yusuf nilimuona kidogo alikuwa yuko busy busy na maandalizi ya shughuli. Kama utulivu ulikuwa kidogo unayumba yumba, lakini naamini sasa kwa kukupata wewe na kwenda kupata mtendaji mzuri sana kuanzia sasa hivi, na nahakikisha kwamba nategemea kwamba mapato yatakusanywa vizuri sana Pemba sasa. Asante sana. Asanteni sana. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.